Idadi kubwa ya wakazi wa maeneo ya vijijini bado wanakabiliwa na changamoto za huduma muhimu kama hospitali na miundombinu ya barabara, na kupelekea kuwaweka kwenye hatari ya kupoteza maisha au kuzikosa fursa mbalimbali za kimaendeleo. Kutokana na sababu hizo na nyinginezo, wananchi wanalazimika kuungana pamoja kujitolea kujitengenezea mazingira rafiki kwao. Hawa ni zaidi ya wakazi 12,000 wa vijiji vitano vya kata ya Mnyawa iliyopo halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara kusini mwa Tanzania, ambao wameanza kufyeka msitu ili kuchonga barabara yenye urefu wa kilomita 7 na ujenzi wa kituo cha afya ili kukabiliana na adha wanazokumbana nazo hasa wakati wa masika, kama kufuata huduma za kijamii umbali mrefu, kupata shida ya kusafirisha mazao yao sokoni, huku akina mama wakidaiwa kujifungulia njiani kutokana na kukosa kituo cha huduma na gharama za usafiri kuwa kubwa. Wananchi hawa wanadaiwa kutembea umbali wa kilomita 60 kufuata huduma za afya katika mji wa Mahuta au kilomita 40 kwenye hospitali ya wilaya ya Tandahimba wilayani humo.
Kwanza tulikuwa tunataabika sana katika mazingira ya muda wa uzazi. Uzazi hauna muda, muda wote uzazi unatokea. Kwa hiyo tukishakuwa tayari na habari za uchungu, huwa tunapata tabu sana kuhusu sehemu za kujifungulia.
Kule tunakoishi tunashika ujauzito. Ujauzito unapofikia tunapata mapikipiki, tunasimamisha kwenye geto, hamupiti hapa bila 10,000. Kweli lina kero, mtu anajifungulia tu palipo wanaume kibao.
Mazao yetu huwa yalikuwa yanavuka kwa tabu sana, tunavushia njia ya Mchichira, alafu vinginevyo kule tunakutana na tozo ambazo hazieleweki, tozo hizi zinakwenda wapi, tozo ambazo sio za kisheria.
Jitihada za wakazi hao zinaungwa mkono na viongozi wao wa kata na vijiji.
Kwa matumizi ya barabara kabla ya hii, wananchi hao walikuwa wanapata adha ya gharama ya uendeshaji. Kwa mfano, wakulima ambao walikuwa wanashuka chini kwa kutumia usafiri wa pikipiki walikuwa wanatumia mafuta ya shilingi 7,000 kutoka Mahea hadi unafika shambani. Sasa kwa kero hii kama itaondolewa na serikali, maana yake wananchi hawa watafika eneo la kazi kwa gharama ya mafuta ya shilingi 1,000 ama 1,500.
Walikuwa wanatembea umbali mrefu, na pia ilikuwa anapelekea wamama wajawazito kujifungua mapolini ama vichakani, hali ambayo inahatarisha afya ya mama na mtoto na hata vifo kupelekea. Kwa katika kuletwa kwa hii huduma ama kuletwa ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata hii ya Mnyawa, eneo hili la Maheha, linaondoa changamoto hiyo kwa sehemu kubwa sana.
Kwa kuwa wananchi wameanza kuonesha njia ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili, hivyo serikali haina budi kuwaunga mkono ili waondokane na adha hizo.